Yanakuinamia. Mataifa yote yanakuinamia. Bwana wa mabwana, tunakutukuza, mataifa yote yanakuinamia. Imba. Bwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia. Mataifa yote yanakuinamia. Mataifa yote
Makapasakataka, mokotekereba, makoseketekerebarabo, makapaketekereba, makeseketeka, makotekereba, makoseketeka, makotereba, makesakatakaya, makeposokoteka, reketererere, rekapakasakateka. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. You are greater. You are worthy, Lord of God. We worship you. We worship you this morning. We say that you are Yahweh, Lord. Oh, Makairi Makoteke. Ye Makatakarabarabu. Yakatekerebarabaraba. Makapako seketeka. Makotekerererere. You are worthy. You are worthy, Lord. You are the light of the glory, Lord, that you have come, O Lord, to that light of the world. Makaposeketeka. Let the light now illuminate on your Father this morning. My God, on our steps, my God, let the water, my Father, be the light with the ways that you're gonna walk this morning. In the name of Jesus. Makotekereba, makotekerebarabo, rekapakasakatakarabarabo, maketekerebarabarabo. And there was darkness, oh my God, be lighter and clear in Jesus' name. Where there was darkness, oh Lord, let there be light. Jesus, you are the light of the world. You are the light in our families. You are the light, oh Lord, in our business, oh Lord. You are the light, Almighty God. You are the path you shall walk, oh my God. Oh, Kata Karabarabo, we embrace now the light of the world. The light is Jesus Christ. Maketekereba, makotekerebarabarabo, rekatakarabarabarabo, rekatakarabarabarabo, rekapakasakatakarabarabo. Oh, asante Bwana, asante Bwana. Leo tunakuabudu, unainua mikono yetu, nasema ni asante ewe Yawe, unastahili. Tunaomba mwangaza wa nuru yako Bwana ukatande kwa anga yetu siku ya leo Bwana, unapenda kusikia kutoka kwako. Tuomba Bwana hiyo nuru ya mwangaza Bwana ikatukujie asubuhi ya leo, ikatuongoze, ikamulike Bwana mahali popote ambapo adui ameweka giza, atangaza nuru ya Bwana ikang'are, ikangaze pale ambapo adui amenena giza, pale ambapo adui ameweka giza kwa maisha yetu, kwa jamii yetu Bwana, ikawe na mwangaza ambao Yesu Kristo nuru ikawake asubuhi ya leo. Asante Mwokozi, unakuinua, nasema ni asante, maana Bwana unastahili. Bwana, angalia wanao wanapoenda sehemu mbalimbali, wacha mwangaza Bwana wa nuru yako Bwana atangulie. Asante Mwokozi, unakushukuru na kuabudu, ani kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kushangilia Bwana. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Bwana kwa Bwana wabariki. Just give them the hands of applause because they have done a great work this morning. Apigeni makofi ya ushindi mkuu. Hii ni kwaya ya ushindi wa Bwana, maana mwangaza wa Bwana uko juu yao. Asante Bwana, asante Bwana. Haleluya. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana useme tu asubuhi ya leo, utukuzwe kwenye Mungu wetu Bwana. Wacha tukaseme ukiri wetu asubuhi ya leo. And God is able. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Haleluya! Piga makofi. Hiyo kauli imesemeka asubuhi ya leo kwa jina kuu la Yesu. Wacha tukachukue fursa hii tukaheshimu neema ya kitume ya baba yetu na mama yetu Pastor Adelita Live. Makofi kwa Yesu. Asante Bwana.
Nafasi hii pia tukaenzi neema ya kiutume ya Pastor Elijah in absentia. Makofi kwa Pastor Elijah. Yes, asante Bwana. Na ulifika mahali hapa ni shujaa wa Bwana, pigie makofi ya ushindi. Haleluya. Asante Bwana. Chukua nafasi nzuri basi kuketi tukashiriki neno la Bwana asubuhi ya leo, maana Bwana ana neno ametuwekea asubuhi ya leo mahali hapa ambapo ameinua mahali ya juu. Asubuhi ya leo naenda kuendelea na ile mafundisho ambayo ni series ya Arise and Shine. Mahali pale nimekuwa mahali pale, sikutoka mahali pale because I know it's a series ambayo Mungu anataka tukatembee nayo katika huu mwezi wa sita. Huu mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi wa uzao ama ni mwezi wa utukufu wa Bwana. Naenda kuangaza watu wakawe so fruitful in the area of their calling in this world that we are. Today naenda kusoma ya kwamba tunaona vile Isaiah 60 verse 1 and verse 2. That's our best now. The topic shall be the light of the world. Our topic is the light of the world, and the series is Arise and Shine. Arise and Shine. Wacha tusome kwanza Isaiah 60 na mstari wa kwanza na ule wa pili. Then we shall look after other verses as the time allows us to do so. Isaiah 60 and verse 1 and 2. Bwana akamwambia, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Arise and shine, for the light has come. This is the time when the children of Israel were living in total darkness. Yet the light of God was come upon them. They were not unable to see the light that God has made there for them. So God sent his servant Isaiah and told him, let you arise and shine, because now the light has come. When the light has come, you can arise and then go, because now you know where your steps are going to follow. But when there is total darkness, you can't know. Even if you arise, you cannot shine, because the darkness covered the whole world. That is what was in the beginning. When the whole world was void, with the darkness and all the waters were through the earth. And then God said, it is good for us to have light and have the darkness, that we may start creating things. You can't create things in the darkness until a potter sees the light. He cannot make anything good for anybody to see that good thing. So God saw the darkness cover the whole world, and he said, let us now make command light to come upon the world. And the light come, and at the time when we see God started to make things in the world, that one can see the beginning of the creation by God. Even you, those who are in the darkness, they have things which they can create. Wana vitu mbalimbali ambao wanaweza wakaviunda, lakini kama bado katika ulimwengu wa giza hawawezi wakaona. Ni lazima mwangaza ama nuru ya Bwana ikawakujie na ikawaangazie, wakaweze kuona mahali wanaenda. Hauwezi ukaona mahali unaenda mpaka ile nuru ya Bwana itakujia na ukaweze kuangaza. The servant of God, God taught him, this is your time has come for that to arise and shine, because now you have been living in the darkness, but now I want you to see things which I have for you. So he called him out of the darkness, that he could see the treasures, the things, the destiny for the children of Israel. Verse 2 says, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika Kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. This is the light that we need. Kuna watu ambao wanangojea msaada wetu. Kuna watu ambao wanangojea ile nuru ambayo Yesu ameweka ndani yetu ikawaangazie, ikawasaidie. Ile nuru ambayo amekupatia sio yako peke yako, bali ni nuru ya mataifa. Kuna watu baadhi yetu ambaye Bwana ametuita ili tukaangaze kwa sehemu mbalimbali. Kuna sehemu za maisha yetu ama katika huduma ambazo Mungu anakuhitaji wewe. Ni lazima ukae ukiwa na nuru ya Bwana ikaangaze juu yako ili ukatembee katika kuona. You cannot see unless the light cometh upon thee. You are born with the light of Jesus Christ, that you can shine when you are in a certain profession or in a company. They shall even see your light, and they shall see we cannot make any decision until somebody is present or meeting. Because you are the light of that company. In the families that God has born us, I know there are some things which they cannot resolve until you are there. They can say, we are waiting for my son or my daughter. The meeting cannot begin because there is something they are lacking. They are lacking light in that family. They know when you are present, you are the light of that family. Even your life, where you are, where you stay, they shall know when things are not working well. Tuko na nafasi ya kumwendea mama fulani ama baba fulani, maana tunajua tukimuita haya mambo yatasuluhishwa. Ndio Bwana anakuambia ni wakati wako ya kuinuka na ukaangaze. Hakuna mapepo ambayo itakaa kwa hivyo unakaa ama maeneo yenye unakaa, maana wewe ni mwangaza wa pale mahali Bwana amekuweka. Lazima ukaangaze. Ni wakati wako wa kuinuka na ukaangaze, maana wakati ulikuwa katika giza ulikuwa una msaada, lakini Bwana amekuokoa na akaruhusu mwangaza ambao Yesu Kristo akaingia ndani yako na ukaangaze na ukawe msaada mahali Bwana amekuweka. Haleluya. Makatakarabarabushika. Asante Bwana. Ninajua maandiko yanasema ya kwamba wakati Simoni alipokuwa amekaa kwa hekalu, akawa akitazama, akasema ya kwamba nilikuwa nangojea mwangaza, nuru, na nuru imekuja. Now I can go home at peace. Hata mamake Yesu hakuwa na ufahamu ya kwamba kama yule mwana alimzaa alikuwa ni nuru ya mataifa, lakini hawa nabii ambaye wanasimama ana wakaona ule mwangaza na wakasema ya kwamba sasa mwangaza na nuru ya dunia nzima imekuja, niko na nafasi ya kwenda kupumzika na wale watu wengine. Wacha tukasome katika kitabu cha Yohana 12:46. John 12:46. Haleluya. Makatakutaribabadika. John 12:46. Kutoka. Yesu akasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Before we come to that, wacha tuende kwanza kwa Luke. Tutakuja kuleta. Luke chapter 2 verse 30. The Gospel of Luke 2 chapter 30 verse 30 to 33.
For my eyes are seeing thy salvation, ama kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako Bwana. Na akasema, which thou hast prepared before the face of all the people, uliokuweko tayari machoni pa watu wako, a light to lighten the Gentiles and the glory of thy people Israel, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. And Joseph and his mother marveled at those things which were spoken of him. Na babaye na mamaye walikuwa wastaajabu, walistaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Ndio hayo anasema Yesu anasema katika John 6 kwamba mimi ndiyo nuru ya dunia. Hawakujua ya kwamba hata waliomzaa walikuwa hawana fahamu ya kwamba Bwana anawapatia kibali wakawe chombo cha kuleta nuru duniani. Isipokuwa kama mwenda katika hekalu wakamwona mtumishi wa Bwana akasema, sasa macho yangu yameona ile nuru ambayo Bwana alifanyia dunia yote, ili watu ambao walikaa katika giza wakaanza kuona mwangaza. Watu ambao wamezaliwa ambao mwangaza umekuja kwao, wakaanza kufungua macho yao na kwa yule mwangaza ambao Bwana amewaletea. Yesu akasema, mimi ndio ile nuru. They never know, but he said, I am the light of the world. Aniaminiye mimi atabarikiwa ama atatoka katika giza. Ndio sisi kwa mahali hapa Nyali West tukawe nuru ya maeneo haya. Tukiwa mahali hapa tuliambiwa kwamba tukiwa ndani tuko Nyali West na ile Mshimaroni. So the light of Nyali West is in you. It is you now to carry that light and shine it in this region. Maeneo haya yanajua kwamba kuna mwangaza ama kuna nuru ambayo iko mahali hapa. We could be the church, but we are the light to the nations. We are the light to this region. That's why you are here. You are not here because of being in a good church. No, you are here because God has chosen you to be the light to his people. Ni lazima hiyo nuru Bwana amekuwekea ikaangaze hata mahali pa kazi yako. Wakati unapotenda kazi yako, huo mwangaza ambao uko mahali hapa, hiyo nuru ambayo Bwana amekuangazia, hiyo nuru ambayo unabeba, ambayo ni Yesu Kristo, unapoenda mahali popote pale, unapotenda kazi ya mikono yako, itakuwa sio kazi ya kawaida, maana kuna nuru iko ndani yako, na huwezi ukawasha taa na ukafunika nguo ili mwangaza usionekane. Hata ukiwa mbali, hata ukajificha, lazima ukaonekana. Kuna mwangaza uko ndani ya mtu mahali hapa ambaye Mungu amemuita katika huduma. Hata viongozi wakuzuilie, hauwezi ukazuilika, hatazuilika kamwe. Wakati ukifika, hiyo nuru yako itachipuka. You are going to arise and shine in the time that Lord has planned for you. The time for you to arise and shine in the place of work has come. Mwangaza hauwezi ukafunikwa na chochote kile, lazima ukang'ae na ukawa msaada. Watu watakujia wewe, maana wewe Yesu Kristo amekuwa nuru kwa maisha yako na unakuwa msaada wa watu wengi. Ni lazima ukang'ae mahali huko. Huyu nabii Simioni akaona anapokuja Masia, akasema ndiye huyu ile nuru ambayo tumengojea kwa muda mrefu.
Mali yetu. Wacha maana Bwana unapotenda kazi, hata kama ni masomo, kuna watu wako na masomo mengi, ndio na very agendas, but hawana mwangaza wa Bwana. Nuru ya Bwana iko ndani yao. They cannot be resourceful to the organization where they work. But because you carry the light of the world, let you now shine where God has called you. Wacha ukaangaze mahali ambapo Bwana amekuita. Inakutabia siku ya leo, nasema hiyo kazi unayotenda, unayofanya asubuhi ya leo ikapate nuru. Wacha nuru ya Yesu ikaangaze ile kazi yako, hautatenda kazi kwa kawaida. Katika mwangaza wa Bwana Yesu, mahali utaona kazi ukang'ae, watu watakuja kutoka mbali. Ukisoma hapo Isaya verse 4 and 5, anasema, "And I will cause thy sons and daughters from afar to come to you and bring treasures." I call the customers from where they are to bring treasures unto thee. Wacha kwa msaada mali huko, ninajua kuna wachawi wao wanainuka na kunyanga giza kwa maisha yako ili usionekane. Kuna hata wale waonaji wanaona mwangaza wako na wanasababisha giza likufunike, lakini maana wewe uko na nuru ya Yesu Kristo, wacha hiyo nuru ikaangaze. They will never able to see you. Hawatakuficha. Maybe wamekuficha kwa muda mrefu, lakini natangaza siku ya leo, wacha nuru ya Yesu Kristo ikakae juu yako. Wacha ile talenta ambayo Bwana amekupatia kutoka leo ikaangaze mahali huko. Wacha ile taaluma ambayo Mungu amekupatia kutoka leo wakareveal na wakaone your importance, because you are the light of the world. You are the light of the world. You are the light of the world. And that light is Jesus Christ. Hata unapotenda kazi, hata kama ni kidogo, hata kama ni biashara, inapoingia nuru, Bwana anaimulika, inakuwa ni biashara ya kimataifa. Watu wakajua ya kwamba sisi tuko hapa as the light of this region, because we are here for a season to change the region, because we are the light of this area. The things now which are happening here, they are supernormal. Hakuna kanisa hapa iko na ibada tatu kwa wiki moja. One Sunday, there is no church in this region that has got three services. Hakuna kanisa hapa, hata kama ilikuwa kiasi gani na iko washirika wengi, hakuna kanisa liko na ibada tatu Jumapili moja, hakuna. Now we are having 17 services per week, the same as CPC. That's nawaambia sisi ni nuru mahali hapa. We are the light this place. And even as you become the light this place, I pray that you carry the same light to where you work, to where you do business, to your family. Your children shall be different from the other children in the area, in the place where you stay, in the estate. Let your children be different. Let them be the light of this house. And as they advance, let this light guide them now to walk in light. Kuna wakati wetu Bwana anasema, sitaki watoto wangu waweze na watoto wa mama fulani, maana najua watoto wake ni watukutu, lakini najua kama ameenda kama fulani hapa, najua ako sawa, ako safe, maana najua misingi ya pale ni misingi ya kiutu nzima, ama ni misingi ya kiungu. That's why I say you shall be a light in the place where God has called you. It's my prayer this morning that you are going to arise and shine. Wacha ule mwangaza ambao Mungu ameweka ndani yako ukaonekane kama vile Yusufu na Mariamu hawakufahamu ya kwamba wamebeba Ama Mungu ametumia kumbeba wa dunia. Wacha nawe kutoka leo ukashangaza wengi, kwa kuwa Bwana ameweka nuru yako, hiyo nuru ndani yako kutoka leo ikaonekane na ikawa ya msaada kwa watu wengi asubuhi ya leo. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Inua mkono wako mwambie Bwana, kutoka leo tuna confess. Sema, oh Lord, from today I pray to be the light, to be the light in my people, in my family, in the place of my business, and in the place of my work. Hallelujah. Baba za Bwana, it's our time now to give an offering and going to symbolize a light of the world. When the darkness comes, you cannot honor God with a sin or with an offering of a somebody who is still living in the darkness, but give an offering of somebody who is now living in the light. Let us now honor God with our offering, with our tithes, and with our seed this morning. And as you give, I pray, let that offering be a sign of a light to where you work or where you do business shall not be as normal. Asante Bwana. 1070, our account ni 2A Nyali West. Those are watching online or from any social media, we have our paybill number ambayo ni 991070, account ni 2A Nyali West, and the God bless you as you honor him this morning, and let the light of God shine upon your life as you honor God with the substance that God has given thee this morning. You are giving in the church or the ministry that is the light of Africa and the light of the world. You are going to be a blessed business person who shall be doing international business because you connect yourself with the light of the world in this ministry, and then God will to bless you as we honor him by our substance this morning. Tuombe. Asante Bwana, asubuhi ya leo Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, sadaka na dhabihu zetu ambazo Mungu zitakuwa ni ishara ya kuingia katika majira ya nuru ambayo itang'aa na kuangaza kwa mataifa yote Bwana. Wacha sadaka inapokuja kama jambo haya Bwana ikalete mwangaza, e Mungu, katika maisha yetu, katika familia zetu kwa mbinguni na katika biashara zetu, e Mungu wetu, unakuhimidi na kushukuru, na ni kwa jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana wa majeshi, mtu aseme amen.
Amen.
Amen. Let us honor God.